Washiriki, natambua kuwa kazi kubwa mnazofanya katika maeneo yenu zimewezesha kupungua kwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto na kuongeza uelewa na mwamko wa jamii kuripoti makosa ya ukatili wa kijinsia ambayo awali yalikuwa yakifichwa na kusuluhishwa katika ngazi ya familia na jamii, hivyo kuwanyima haki za msingi wahanga wa matukio hayo. Mafanikio haya yametokana na ari mliyoionyesha katika utoaji wa elimu, kuanzisha vikundi vya kijamii juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, kuanzisha vilabu mashuleni, kuhamasisha jamii katika vyombo vya habari, pamoja na kushirikiana na idara zingine za serikali katika kupambana na kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Nawapongeza sana kutokana na mafanikio haya. Kutokana na kazi nzuri mnayoendelea kufanya, natoa maelekezo kwa IGP kuchukua hatua za kupunguza changamoto zilizobainishwa hasa za ukosefu wa ofisi za dawati na usafiri. Hatua muhimu ya kufanyiwa kazi kwa haraka ni kuboresha ramani za vituo vinavyojengwa ili kuweka ofisi za dawati.
Kwa hiyo wananchi wasisite kutumia madawati haya yaliyopo katika vituo vya polisi kutoa taarifa hizo ambazo na sisi kama jeshi tutazifanyia kazi, na niwaahidi kwamba tutatunza siri za wote wanaotoa taarifa za matukio hayo na tutahakikisha kwamba tunaweza kuzifanyia kazi na kuweza kupata majibu yanayotakiwa.
Kikao hiki kitafanyika kuanzia leo tarehe 8 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2023 kuwawezesha askari watendaji wa dawati la jinsia na watoto kupata mafunzo na kutoa elimu kwa jamii ndani ya mkoa wa Dodoma.
Tunajua kuna changamoto. Changamoto kubwa inatokana na data, lakini changamoto nyingine ni masuala ya ushauri. Hilo tumeliangalia, na mwaka huu pia tutaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuimarisha swala la ushauri kwa hata polisi wenyewe wale wanaopokea kesi na wenyewe wanakuwa traumatized, wanachoka, inafika mahali na wenyewe inaweza ikawabadilisha mfumo wao wa maisha kutokana na kesi wanazozipokea.